Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole pamoja na Tanasha Donna Oketch bwana.
Mtoto kutoka nchini Kenya.
Naona Juma Lokole ameamua kumsifia Tanasha mwanzo mwisho.
Ya, siku hizi kidogo ashagaleta upendo, ashaonyesha show, asha show love. Mimi nahisi alianza kumpenda na nini Tanasha baada ya kusikia anakuja kuleta mtoto. Ndio maana alianza kumpost post sana nini toka hiyo siku mpaka sasa hivi ni burudani. Unajua kipindi cha nyuma hadi yeye mwenyewe anaongea kabisa kwamba mimi simpendi Tanasha, simpendi Hamisa, simpendi Mange Kimambi. Kwa sababu alafu kuja ghafla tena anaanza yule mtu alikuwa anasema simpendi, anabadilisha, anaanza kumpenda. Maanake aliambiwa hata na familia Mama Dangote, bana wewe sisi tuko sawa na yule mwanamke, kwa hiyo inabidi na wewe uwe sawa.
Acha ubaguzi.
Acha ubaguzi wetu mambo ya nini, yaani wewe kuwa sawa
Lakini kwa Hamisa endelea msimamo ule ule.
mpaka pale mambo yatakapokuja kuwa sawa. Kama Hamisa atajishusha na kwenda kuomba msamaha kwa Mama Dangote kama Diamond alivyosema kwamba inabidi kama mtoto mdogo, kama unaona kama nimemkosea mtu fulani, ni vizuri kwenda kuomba msamaha. Kwa sababu akienda kuomba msamaha akasamehewa, maisha yatakuwa burudani, mambo yataendelea kama kawa.
Kwa hata Juma Lokole anaweza akamposti.
Yeah, kwa sababu si watananilia atakuwa maana atakuwa mwanafamilia tena na yeye atakuwa amerudi kule. Kwa hiyo lazima atakuwa anapostiwa.
Sasa ni kwamba Juma Lokole bwana, kuna picha hapa ambayo Tanasha aliweza kuiposti kwenye Instagram yake ambayo tumekwisha kukuletea pia, ikimuonesha yuko anashuti bwana. Na akasema kwamba tayari kasha shuti video 3.
Yep.
Juma Lokole akachukua ile picha kwa sababu ile picha ukiangalia ni kwamba Tanasha ana kipini kwenye kitovu. Hiyo ndo mada kuu.
Kama ndo mada ya kuongelewa.
Bwana Tanasha hapa inamuonesha ni kweli ameweka kipini kwenye kitovu bwana.
Safi sana.
Mtoto anang'ara. Sasa Juma Lokole akaja akasema mwanamke kipini bwana we. Raha ya kipini usiwe na tumbo kubwa kama kiroba cha kinyozi.
Kwa manake mwanamke la ya mwanamke ni kipini.
Kwamba mwanamke kipini bwana.
Lakini unajua mimi zamani sana kipindi nafuatia sana muziki nini, nilikuwa namuonaga Ray C ndio kwa na kipini kwenye kitovu.
Okay.
Na ukimwangalia Ray C kweli alikuwa hana tumbo. Na mara nyingi sana watu wenye vipini kwenye vitovu huwa wanaga matumbo makubwa kama msemo wa Juma Lokole, kiroba cha kinyozi. Kwa hiyo wanakuwaga ni ili uweze uwe na kipini, kwa sababu ukiwa na kipini, ukiwa na tumbo kubwa hata kitovu hakionekani. Kitovu hakionekani. Sio huwa ni maana yake tumbo linakuwa limefunika mpaka kitovu, yani hakionekani, kiko ndani. Sasa hapo ndio kidogo yani katumbo kaka kadogo kembamba alafu kinaonekana.
Manake ukiwa na pini zile, ukiwa na tumbo kubwa zile nyama zimeficha.
Zimefunika mpaka ile pini haionekani. Sasa nini maana ya pini? Kwa hiyo unajikuta sio vizuri. Lakini kuna wengine wanaweka tu liwalo na liwe. Liwalo na liwe, mimi napenda vipini, nitaweka hata kama na tumbo kubwa, nimekuwa nasema mara kiroba cha kinyozi, mimi nitaweka tu kipini, maisha yaendelee. Ni sasa maamuzi tu.
Maamuzi yako binafsi.
Maisha ni kupanga wewe mwenyewe, usisubiri hadi mtu akupangie, unapanga mwenyewe maisha.
Sasa Juma Lokole bwana, baada ya kusema hivyo akaendelea kwa kusema kwamba mtoto nyororo mama yake ni J. Mtoto nyororo mama yake ni J.
Mamake NJ. NJ.
Huyu hapa akasema kwamba ila huyu mwanamke mzuri bwana, sijui Simba alikwamaga wapi, mtoto mbichi alafu kasura sasa kama malaika, alafu Simba anamwacha kweli. Huwezi kujua bwana.
Ndio hivyo, huwezi jua ya ndani kwa sababu hujui kwa nini waliachana. Huwezi kujua, japokuwa wanatoa sababu ya kwamba lose interest, kwa nini ali lose interest? Kwa nini hapa naye aliamua kwa haya mambo ya ndani inabaki kwa siri. Siri inabaki kwa siri.
Huyu hapa akasema kwamba anasema kwamba too much English, if you know you know tu. Kwa sababu kwamba ulishawahi kulala naye ukajua. Okay, sawa. Huyu hapa kuna mtu hapa juu amesemaje kwamba huyu mtoto ni mbovu tu. Huyu hapa akamwambiaje, ushawahi kulala naye ukajua ni mbovu. Walimwengu bwana sijui mpoje. Akamfyonza. Kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Au wewe demu wako ni mbovu nini? Maana si kwa kumponda mtu ambaye hujawahi kumjua.
Hata hujakutana naye, hakujui, unamponda. Kwa hiyo maana yake demu wake ndo amechukuliwa kama ndo mbovu. Utajua wao vita ya panzi furaha kwa kunguru.
Sasa kwamba haki nimecheka kweli kweli, lakini kwa Tanasha Donna ndo demu mkali kuliko wanawake wote wa Diamond, na waliendana sana.
Maelezo kulingana yeye kwamba kwa wanawake wote ambao wameshaipita kwa Diamond, huyo ndo anawafunika.
Tanasha ndo mtoto mkali. Wengine wanasema mara Shidibu.
Wengine wala nani, hatujui sisi. Sisi tunabaki pale pale, atakaye kuja yote kwa Diamond ndo atakuwa mzuri kwa sababu ndo akapendwa na Diamond.
Kweli.
Kwa wa mwisho akasema alikuwa ni Tanasha, Tanasha basi alikuwa ni mzuri kwa Diamond.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba ana kasura kazuri mno. Sema shape tu. Mungu akupi vyote bwana. Ila Tanasha ni mzuri kwa sura.
Tanasha mrembo kwa sura na hana shape.
Tena hana shape eti.
Sasa mtoto wa Kiitali ushaona wazungu wana shape zimejikata kama za Kiafrika.
Mtoto wa Kiitali.
Watoto ni tofauti na wenzetu, tunataka tukubali hilo. Waafrika kidogo wamebarikiwa kuwa na mashape. Mtoto anakutana na shape moja ambayo anasema da, huyu mwanamke ni hatari. Lakini wenzetu hawa wana sura nini zile ambazo sisi tunaitaga English figure, na sisi ndo wazungu wenzetu tunapenda kuwa na wanawake wa hivyo.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba mpenzi wake ni mubaya, kwani nawahusu nini? Shape yake ni mbaya, kwani nawahusu nini? Hiyo kauli inatunyamazisha wambea. Baada ya huyu kusema kwamba ni mzuri sura lakini shape mbovu.
Ni shape hana.
So hapa anasema kwamba mpenzi wangu kwani nawahusu nini?
Akumbushia ngoma ya Mondi. Ken ken.
Shape yake ni mbaya.
Kwani nawahusu nini?
Kwa sababu kwamba eti shape yake mbaya. Kwa wote naweza sema Tanasha ndo ana shape bora zaidi. Wengine wote ni wavaa magodoro tu kwenye mauauau. Mama NJ is natural one.
Kwa manake kwa wote ambao wamepita kwa Mondi, sio wanawake wote.
Kwa wote ambao wamepita kwa Diamond.
Okay. Sawa sawa.
Kwa sababu kwamba wewe naye kwenda zako mbwa wewe, sihitaji shobo. Ana ubovu gani? Huyu mwingine anasema kwamba ila hiki kidada ni kizuri jamani. Kwa sababu kwamba da, huyu demu ni mzuri sana. Diamond anazingua, sijui anataka demu wa aina gani bwana. Kwa sababu kwamba Juma, alafu huyu baby mama hajaleta mtoto msibani na hatuja nini, hajatupa pole. Mbona huyu alitoa pole bwana?
Mbona akatoa pole mara nyingi sana. Sema alikuwa na post Insta story zile unajikuta unakuja unaamka wewe haipo, umeshatoka muda wako umekata, alafu sasa kwamba hajaposti. Kumbe ameposti sana. Watu sisi ambao kidogo tunashinda tunafuatilia. Kaposti sana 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 sana, sio mara moja tu.
Sasa kwamba wewe acha, alitoa pole mara mingi tu, tena sana tu. Huyu mwingine anasema kwamba kama hajazaa vile mtoto mrembo kweli kweli. Kwa sababu kwamba ila mama NJ mzuri jamani. Kwa sababu kwamba hivi kipindi kina faida gani kwa wanaume?
Kipindi kina swali la kujiuliza.
Huyu hapa anasema kwamba inakuwaga romantic tu.
Kwa mwanaume au kwa mwanamke?
Ni kwa mwanamke, yani mwanamke akikivaa, mwanaume akamuona, mwanaume anasema huyu demu yuko very very romantic.
Okay. Sawa sawa. Makungu yao. Makungu yao.
Sisi kwa sisi ambao tunajua mambo. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.